Book of Galatians.
Kitabu cha Wagalatia.
Galatians 5:1.
Wagalatia 5:1.
Stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free.
Simameni tena katika uhuru aliyotupatia Yesu Kristo.
In other translation,
Katika tafsiri nyingine
it says in this freedom, Christ has made us free
nasema katika uhuru huu Kristo ametuweka huru
and completely liberated us.
na ametukomboa kikamilifu.
Stand fast then and do not be hampered and held ensnared and submit again to a yoke of slavery which you have once put off.
Tusimame imara kwa hivyo, na msishikwe wala msiweke katika mitego aliyoipanga adui.
John chapter 8,
Yohana 8
verse number 36.
mstari wa 36.
Therefore, if the Son makes you free, you shall be free indeed.
Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
May the Lord bless his word.
Mungu alibariki neno lake.
I want to speak shortly about standing, about being established. Being established in the freedom of Christ.
Nataka ninene kwa ufupi kuhusu kuimarika katika uhuru wa Kristo.
Being established in the freedom of Christ.
Kuimarika katika uhuru wa Kristo.
And in a few minutes we are going to pass through the word.
Na dakika chache tutakapopita kwa neno,
I want us to capture something quickly
nataka tupate kwa haraka kitu
so that we may be able to be in time.
tuweze kupata wakati.
Now, in this freedom, Christ has made us free
Katika uhuru huu ambako Kristo ametufanya huru na akatukomboa kikamilifu
and completely liberated us. According to the scripture of Galatians 5:1,
kulingana na maandiko wa Galatia 5:1.
the Bible tells us he has made us free and completely liberated us.
Biblia yasema ametuweka huru na kikamilifu tumekombolewa.
Then, and he says again,
Na anasema tena
do not be entangled again with the yoke of bondage.
msishikwe tena na nira ya utumwa.
Other translation says, do not be hampered and held snared and submit again to a yoke of slavery.
Tafsiri nyingine linasema msitegwe na msishikwe katika mtego wa utumwa.
Freedom, as a believer, I want to let you know that it is your inheritance in Christ.
Uhuru kama muumini, nataka ufahamu kwamba ni urithi wako kwa Kristo.
There are some confines about freedom.
Kuna vizuizi fulani kuhusiana na uhuru.
And Christ, after giving us the freedom,
Na Kristo baada ya kutupatia uhuru,
after making us free, there is freedom that we have in him.
baada ya kutufanya huru, kuna uhuru tulionao kwake.
And we must be established in this freedom that he has given to us.
Na lazima tuimarike katika uhuru huu aliotupatia.
It is one of the deep privileges that accompany salvation.
Ni vitu vya ndani ambavyo vinaambatana na wokovu.
Therefore, when we talk about the freedom in Christ,
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu uhuru katika Kristo,
we are simply talking about inheritance in Christ Jesus.
kwa kifupi tunaongea kuhusu urithi kwa Kristo Yesu.
Through the salvation of Jesus Christ.
Kupitia wokovu wa Yesu Kristo.
It makes us come closer to a point whereby we understand our identity in Christ Jesus.
Inatuleta karibu sana, tunaweza kutambua jina letu katika Kristo.
So we get to a point when we understand also the finished work of Jesus Christ in our lives.
Tunafikia kiwango cha kutambua kazi iliyokamilika katika Kristo.
Paul is giving us a serious instruction.
Paulo anatupatia maagizo maalum.
Stand fast in this freedom.
Simama imara katika uhuru huu.
Be steadfast in this liberty which Christ has made us free.
Uwe imara katika uhuru huu aliotupatia Kristo.
And do not be entangled again.
Na usiwe yule atakayetegwa na kuingia ndani ya mitego.
You get back to the bondage that you were in.
Urudi katika utumwa uliokuwa ndani.
In other words, he is talking about the bondages that we have put on ourselves.
Kwa maneno mengine, anazungumzia kuhusu utumwa ambapo tumejiwekea.
And every believer, I came to let you know today, you might come to church every Sunday, but you might be living in a bondage somewhere.
Na kila muumini, nimekuja nikufahamishe, unaweza kuja kanisani kila Jumapili, lakini wewe unaishi ukiomboleza mahali.
You might be a born-again believer, but still live in bondage.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini uko katika utumwa.
It is possible for you to be entangled by the bondage of your past.
Yawezekana uwe umezingirwa na utumwa wa kale.
It is possible for you to live in the past.
Yawezekana uishi katika maisha ya kale.
It is possible for you to live a life that cannot go forward.
Yawezekana Uishi maisha ambayo haisongi mbele, maisha yaliyokwama
A stagnated life whereby you cannot go forward because of the bondage of the mind.
ambapo huwezi songa mbele kwa sababu ya utumwa wa nia.
So it is possible again to recite scriptures.
Kwa hivyo inawezekana tena uweze
You can say scriptures and you can know, you can cram scriptures, but still live in bondage.
kukariri maandiko na unaweza kushika kwenye kichwa chako, lakini bado uko katika utumwa.
But I came with the good news today.
Lakini habari njema nawaletea, yawezekana tena uweze kutoka nje kwa kujua wewe ni nani katika Kristo.
It is possible again for you to get out by understanding your identity in Christ. Now, when we talk about knowing your identity,
Tunapozungumzia kuhusu kujijua wewe mwenyewe,
when you come to a point when you understand the finished work of Jesus Christ on the cross,
ukifikia kiwango utambue kazi iliyokamilika msalabani, nira ya utumwa ambayo inakutisha
the yoke of bondage that intimidates you shall never be upon you again.
haitawahi kuwa juu yako tena.
I came to break it down to you, to break it down to you.
Nimekuja nikuletee kiwepesi.
No child of God willingly desires to be in slavery.
Hakuna mwana wa Mungu anatamania kuwa katika utumwa,
And so nobody else, even those who are not born again, nobody will want to live in prison.
na hakuna yeyote mwingine, hata wale ambao si walokole, hakuna angependa kuishi kwenye jela.
Prison is not a good place to live,
Mahali pa mateka si mahali pazuri.
because there is no freedom.
Hapo hapana uhuru,
You can't have a freedom of walking.
huwezi tembea huru,
You cannot have a freedom of speech.
huwezi ongea ongea tu, na hakuna atakaye kuelewa katika jela.
Nobody can understand you in prison. So when we talk about bondage, it is likened to a prison somewhere whereby you are confined.
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu mateka, inalinganishwa na jela mahali ambapo umezuiliwa.
It is that this is the place you live.
Hapa ndipo unaishi, hapa ndipo unakulia,
This is the place you eat from. This is the place you sleep.
na hapa ndipo unalala.
Every day you wake up, you are still in the same place.
Kila siku unaamuka pale pale.
It is a kind of prison that we might be living in.
Ni aina fulani ya jela ambapo pengine tunaishi ndani.
And I'm talking to some people here.
Na nazungumzia watu hapa,
You might be praying so much, not seeing the results.
pengine unaomba kwa bidii lakini matokeo hamna.
That is not the issue.
Hapo hiyo si swala.
The issue might be the bondage.
Swala ni utumwa.
Listen to me carefully.
Nisikize kimakini.
He says, be careful enough not to be entangled again.
Anasema kuwa makini sana, usirudi tena ndani.
It means some of the prisons, some of the bondages we get by ourselves inside.
Yamaanisha baadhi ya jela na utumwa tunajiingiza ndani wenyewe.
It is likened to a person that is getting into a matatu
Inalinganishwa na mtu ambaye anaingia kwenye matatu akiwa amebeba mizigo yake, amewekelea kwenye kichwa chake, anaketi kwenye kiti ndani ya matatu, lakini bado mzigo ameubeba kwenye kichwa.
with their burdens. They put it on their head, sit on a seat inside a matatu, but still carrying their burdens. It is likened to a man with a donkey carrying his donkey instead of his donkey carrying him.
Hiyo inalinganishwa na mtu aliye na punda, anabeba punda wake badala ya punda wake kumbeba yeye.
Get this point clearly.
Pata kauli hii sawa sawa.
The burdens we carry sometimes are not supposed to be carried by us.
Mizigo tunayobeba wakati mwingine haipaswi kubebwa na sisi, ni utumwa.
It is a bondage when it cannot be understood.
Wakati haieleweki,
It is not in the confines of understanding,
haiko katika mazingira ya kuelewa, ambapo
whereby it is logic. You can't carry a burden in a matatu.
ukweli ni kwamba hauwezi beba mizigo yako ndani ya matatu.
There is a place excluded for the burdens.
Kuna mahali pametengwa kwa ajili ya mizigo.
So you will be a fool to carry a burden, a sack of maize inside a matatu.
Kwa hivyo wewe utakuwa mpumbavu. Unabeba gunia la mahindi ndani ya gari.
That is how most of us do.
Hivyo ndivyo wengi wetu tunafanya.
We live, but we are in bondage.
Tunaishi lakini kwa utumwa.
We live, but still entangled in a bondage somewhere.
Twaishi lakini bado tumezingirwa na utumwa mahali.
We talk about going forward, but the bondage we have encouraged, the burdens we are carrying, cannot allow us to go forward.
Tunafikiria kwenda mbele, lakini utumwa ambayo tumehimiza, mizigo tumebeba, haituruhusu tusonge mbele.
So we are comfortable, still praising God, still worshiping God, still going to keshas, still going to conferences.
Kwa hivyo hapo tumestakiri, bado tunamsifu Mungu, bado tunamwabudu Mungu, bado tunaingia katika kesha, tunaingia katika kongamano, hakuna mabadiliko.
No change. Listen to me carefully.
Nisikize kimakinifu,
We can get out by the change of mind.
tunaweza ondoka kwa kubadilisha mawazo.
The Bible teaches, whoever the Son sets free
Biblia yafundisha yeyote aliyewekwa huru na mwana, yeye yuko huru kweli kweli.
is free indeed. When Christ died on the cross, he made you and me.
Kristo alipokufa msalabani
We were made free, and we are free indeed.
alikufanya wewe na mimi, sisi tukawekwa huru, na tuko huru kweli kweli.
Let us guard the freedom.
Wacha tulinde uhuru.
that we are given by Christ.
tuliopewa na Kristo.
Listen to me.
Nisikize.
When we talk about freedom,
Tunapozungumzia kuhusu uhuru,
freedom has boundaries.
uhuru una mipaka na mipaka.
It has boundaries. A snake in the park,
Nyoka aliyetengewa kwenye
Nairobi National Park, Nakuru National Park,
mbuga la Nairobi ama Nakuru,
they are free to go anywhere they want.
zina uhuru kwenda popote wanapotaka, lakini wakiondoka mazingira yao, hapo pana shida.
But when they get out of the confines, there is trouble. In 2016,
Mwaka 2016
there is this lion, the famous lion,
kuna simba huyu, simba maarufu
known as Mohawk. I don't know if you remember that.
alikuwa anaitwa Mohawk, natumai wakumbuka.
He was a known guy there.
Jamaa alikuwa anajulikana sana.
He had a mohawk, a lion with a mohawk.
Nywele
So he was known as Mohawk, very famous.
alikuwa anajulikana kama Mohawk, simba maarufu.
Everybody, the tourists knew him.
Wageni wote waliotembea walimjua,
Some of the Kenyans who usually go to the park, they knew him.
na Wakenya ambao wanaenda kwenye mbuga za wanyama walimjua.
So if you didn't know anything about him, then I suspect somebody does not go to the park.
Na kama haujui Mohawk, pengine wewe ndiye yule asiyeenda kule.
So those who go there, they knew him.
Kwa wale ambao wanaenda kule walimjua.
One day, Mohawk left
Siku moja Mohawk akatoka
and strayed out of the fence.
akapotelea nje ya ua.
These guys, you know, those guys in the morning, they jog. I know there are some who are here. They jog in the morning.
Kisha kuna wale majamaa ambao asubuhi wanafanya mazoezi kwenye barabara
As they were jogging,
wakiwa wanakimbia pole pole, wakakutana na Mohawk.
they met the man. Hey, you are jogging.
Wewe unafanya mazoezi na unamuona simba yuaja.
Then you see a lion coming. Unajua, unaona ni kama unaota. Unainama unaangalia, hii ni nini inakuja? Si umbwa. Hii ni simba. Are we together, somebody?
Je, tuko pamoja?
So Mohawk was coming.
Mohawk alikuwa anakuja,
And they were watching.
wao wanaona
What is this?
nini hii?
By the time they realized,
Wakati wanatambua,
you know, you get from jogging
unaacha kukimbia polepole, unaingia katika mbio fupi fupi,
to 100 meters. You switch from jogging
unabadilisha haraka haraka, uanze kukimbia mbio.
to 100 meters. Na hiyo hainanga break. Hiyo hata Omanyala utamshinda. I tell you, you become a bolt.
Wewe unakuwa mkimbiaji hodari.
Huh? So, Mohawk attacked somebody
Mohawk akamshambulia mtu
and he was killed.
akauawa.
Everybody in Kenya was justice for Mohawk. But who told Mohawk to get out of the fence?
Lakini ni nani alimwambia Mohawk atoke kwenye ua?
Where he was free, where he was famous, where he was known.
Mahali ambapo alikuwa huru, kule alikuwa maarufu, alikuwa anajulikana.
Listen to me kindly.
Nisikize,
You can be in a place of freedom.
unaweza kuwa mahali pa uhuru,
When you don't guard the confines of your, you don't guard the boundaries of your freedom,
na usipolinda mipaka ya uhuru wako, shida yatokea.
trouble comes. Most of us cry, but because we are out of the boundaries
Wengine wetu twalia, lakini ni kwa sababu tumetoka nje ya mipaka, mahali pa uhuru wetu.
of our freedom. Listen to me, somebody.
Nisikize,
We must understand the establishment of the freedom in Christ.
lazima tuelewe kuimarika kwa uhuru katika Kristo,
Because Christ has redeemed us.
kwa sababu ni Kristo ametukomboa.
Some of the bondages we are passing through, we have put it on ourselves by ourselves.
Baadhi ya utumwa tulimo ndani tumejiwekelea wenyewe.
Some of us have beliefs.
Wengine wetu tunakuamini fulani,
And those beliefs get us to a point whereby we cannot move in life.
na kuamini huko kunatuzuia tusiweze kusonga maishani kiwango fulani.
There are things we believe in.
Kuna vitu tunaaminia
And we tend to take it, to bring it from the ancient times to this generation.
na tunazibeba kutoka siku za kale hadi leo.
Do not be entangled
Wewe usizuiliwe
in the bondages, in the life that is past.
katika utumwa na maisha ambayo ni ya kale.
When you entangle yourself, it becomes so hard for you to continue in life.
Ukijizuia itakuwa vigumu kuendelea maisha.
Sometimes the matters, the issues concerning bondages
Wakati mwingine masuala kuhusiana na utumwa
are things that we might be talking about, but we don't understand.
ni vitu ambavyo pengine tuzungumzia lakini hatuvifahamu.
Listen to me.
Nisikize.
To stand fast in the freedom,
Kusimama imara katika uhuru,
we must understand few things here.
lazima tuelewe machache hapa.
To stand fast
Kusimama imara
is to refuse every doctrine that attempts to diminish the finished work of Jesus Christ.
ni kukataa mafundisho yoyote ambayo hayakubaliani na kazi iliyokamilika msalaba.
To stand fast is to refuse every doctrine.
Kusimama imara ni kukataa mafunzo yote,
Anything that is not about Christ and Him crucified
chochote kisichohusiana na Kristo na kusulubiwa kwake.
is not your portion, is not your doctrine.
Sio sehemu yako, sio mafunzo yako.
When somebody tells you to slay a cow, a sheep, a goat, or whatever, a cat, or a dog
Mtu akakwambia lazima umchinje kondoo, paka ama hata mbwa
for sacrifice,
ili iwe dhabihu,
they're entangling you.
hao wanakuzuilia, wanakufunga
Atakuja tutengeneze maneno. Ha? Nataka tukutane nyumbani tutengeneze maneno.
maneno.
Wewe ndio kwanza, fair, umeshapata. You slaughter something, you pour blood.
Mnachinja mnyama, mnamwaga damu, mnasafisha boma.
You are cleansing the boma. Hey, listen to me.
Msikize,
There is only one sacrifice that was made on the cross.
kuna tu dhabihu moja iliyofanyika msalabani,
The blood of Jesus.
damu ya Yesu.
Any other doctrine apart from Jesus and Him crucified is not your doctrine.
Mafunzo mengine yeyote kando na Yesu kusulubiwa na msalaba, hiyo ni mbaya, ambaye zungumzie yeye kusulubiwa.
Refuse every doctrine that doesn't talk about Him crucified. So to stand firm in the freedom is to refuse it.
Kusimama imara katika uhuru ni kukataa
Whatever diminishes the work of Christ on the cross, the finished work of Christ,
chochote kitakachodunisha kazi iliyokamilika ya msalaba ya Yesu.
you must diminish it. You must refuse it.
Katana nayo.
Number two thing,
Ya pili,
to stand fast is to reject every voice that takes you back to striving.
kusimama imara ni kukataa sauti zote ambazo zinakurudisha nyuma ung'ang'ane.
There are many voices that you will hear out here.
Sauti ni nyingi ambayo utasikia hapa na pale.
Any voice that takes you back to striving,
Sauti yoyote itakwambia rudi kule ulikokuwa, kwamba usipofanya hili kile hakutapata, usipofanya hili pale hautafika.
that if you don't do this, you will not get this. If you don't do this, you will not get this. That is witchcraft.
Huo ni uchawi.
Are we talking somebody in the house?
Je, twazungumza mtu?
So you must get to a point where you understand that I am in a position when I understand my freedom in Christ, I have to reject every voice.
Elewa kwamba una uhuru, na ukisimama katika sehemu yako utakatana na sauti zote.
Every voice that gets you back to insecurity, every voice that gets you back to striving, that you must do it to make yourself good.
Sauti zote ambazo zitakufanya ati ufanye hili ndio uonekane mzuri.
Every voice that will take you back to guilt.
Kila sauti ambayo itakupeleka mahali pa kuhukumika,
Every voice that will take you back to self-effort.
ama zile zitakupeleka kujibidiisha,
Go and bring this kind of sacrifice.
inaleta dhabihu aina fulani, hiyo haitakuwa sehemu yako.
That is not your portion. Refuse it.
Katana nayo, kataa.
Reject it. Oh, bring this so that you may touch God. Listen to me.
Sikiza,
God is touched by our worship.
Mungu anaguswa na ibada,
And he says clearly, the Bible teaches God is a spirit, and them that worship him must worship him in spirit and in truth.
na anasema waziwazi, Biblia yafundisha Mungu ni roho, na wamwabuduo wafanye hivyo katika roho na kweli.
There is no other thing, no self-effort that you and I can do to justify ourselves.
Hakuna kingine, hakuna bidii yako ambayo wewe na mimi tuweza fanya ili tuweze kuwa pale.
You cannot make yourself righteous.
Wewe zijifanya mwenye haki, ni Kristo aliyofanya msalabani.
Christ did it on the cross. Are we talking somebody?
Je, twazungumza mtu?
So any doctrine that tells you to bring something to touch God with it, that is not your doctrine.
Kwa hivyo mafunzo yoyote ambayo itakwambia leta kitu tumguse Mungu, hiyo kataa.
You are quiet until I suspect you.
Mmenyamaza mpaka nikawashuku.
Ama ushapeana asubuhi.
Pengine imeenda.
Listen to me.
Msikize.
That is not your doctrine.
Hiyo si mafunzo yetu.
We touch God by your worship.
Sisi twamgusa Mungu kwa ibada.
We touch God by our hearts.
Twagusa Mungu kwa mioyo.
God is a spirit.
Mungu ni roho,
And we must worship him in spirit and in truth.
na lazima tumwabudu katika roho na kweli.
Number three, to To be steadfast in our freedom,
Tatu, Kusimama katika uhuru wako
it is to remain persuaded that Christ has completely liberated you.
ni kusalia umeshawishika kwamba Kristo amekukomboa kikamilifu.
We have been liberated completely.
Sisi tumekombolewa kikamilifu.
And that nothing contrary to his grace has authority over your life.
Na hakuna chochote kinyume na neema yake inaweza kutawala maisha yako.
Nothing contrary to his grace.
Hamna chochote kinyume na neema.
So we live by faith.
Sisi twaishi kwa imani, twaishi kwa neema yake, tumekingwa na neema yake.
We live by his grace. We are covered by his grace. He says in his word, by my grace
Anasema kwa neno lake, kwa neema yangu nyinyi mmekamilika.
you are made whole. My grace is sufficient for you.
Neema yangu inatosha kwako.
My grace is sufficient for you.
Neema yangu yatosha.
Listen to me.
Nisikize.
You must remain persuaded that Christ has completely liberated you.
Wewe salia umeshawishika kwamba Kristo amekukomboa kikamilifu.
Christ has done a lot on the cross, and you have remained liberated.
Kristo amefanya mengi msalabani. Na wewe umesalia aliye uhuru.
You have been liberated.
Wewe umewekwa huru.
You are free from condemnation of the enemy.
Na kuna hautahukumika na adui.
So being established in the freedom of Christ,
Kwa hivyo kuimarika katika uhuru wa Kristo
it means that the penalty and power of sin, Christ has liberated you
yamaanisha Kristo amekukomboa
from the penalty and the power of sin.
kutokana na adhabu na nguvu ya dhambi.
So it is an identity rooted in unconditional grace.
Kwa hivyo ni jina ama ni mtazamo tunapata katika neema,
It is not human striving.
na si mng'ang'ano wa kibinadamu,
It is not human effort.
na si bidii ya kibinadamu.
He empowers you to walk in his spirit.
Anakutia nguvu utembee katika roho wake.
So you remain in him.
Wewe salia ndani yake
You must resist returning into old bondages.
na ukatee kurudi katika utumwa wa kale.
We have some beliefs that we have.
Kuna kuamini ambako tunao,
We have some beliefs.
tuna kuamini fulani
And we came a long way with them.
kwamba tumetoka nayo mbali.
These are things we know.
Haya ni masuala tunajua,
Oh, when a cat passes, I cannot go for a journey. When I meet a woman first, I cannot go to that journey. Those are the things we are in bondage about.
masuala ambayo tumejiweka ndani kama utumwa.
There is one man I know.
Kuna mtu mmoja namjua,
He couldn't travel
hangesafiri
if he meets a certain, maybe a man or a woman.
kama angekutana na mtu fulani,
And he was a believer.
na huyu ni mwaminifu, mtu wa kuamini,
He was a believer.
alikuwa anaamini.
Listen to me.
Nisikize,
And I'm talking to people here
watu wengi hapa
that you might be in that position,
pengine wako katika kiwango hicho, bado naamini hayo mambo.
still believing in those things. Oh, masikio sijui kifanya nini, unaosengenywa, sijui macho ikitingika, nani amekufa ama sijui nini itafanyika. Hey. Hiyo nayo ati ukijikuna hapa katikati, ayo na washuku nyinyi wote mko ndani. Ayo mko ndani wote. Kwanza iko mtu namuona sana hapa. Listen to me. Hiyo tunakubali tuko wote, si ndio? Eh?
Hapo kwa pesa.
Hey. Ukijikuna kwanza, ukisikia kujikuna kuna mpaka unaiforce ujisikie kujikuna kuna. Listen to me.
Nisikize.
Sijui macho ya right, ya left, ya chini ikitingika iko shida. Mimi sijui, mimi nasemako tu. Are we talking somebody?
Je, twazungumza mtu?
Those are bondages that we put ourselves in.
Hiyo ni utumwa. Na tunajiweka ndani.
So the more you believe in it,
Zaidi utakavyoamini itafanyika.
it happens. There are some years you saw, na hii iko kwa Waluhya sana, tutakubaliana na Waluhya, especially huku. Eh? Hizi kuku zikipigana, jogoo zikipigana, alafu zina kazi kama zina discuss kitu. Eh? Zimepigana alafu kama zinafanya nini? Zina discuss kitu, zina meditate hiyo vita venye ilikuwa, alafu tena zinaanza zinapigana, unasikia mgeni anakuja. I really don't understand how these people interpret things.
Vile walitafsiri haya mambo sijui.
And there are many others that you know.
Na mengine mengi unajua.
Sasa kuna tu kuku zikipigana tu unajua leo kuna mgeni anakuja.
Na sometimes ungeona wageni kule wanakuja, lakini sasa hii nayo. Listen to me.
Nisikize.
I came to realize most of the time our parents knew that kuna watu watakuja kutembea.
Nilikuja kutambua wakati mwingi
Hata sasa huko ikipigana najua tu Anania alisema atakuja. So anaambia wageni wanakuja, si mnaona. So iki happen tunaifix. Are we talking somebody?
je, tuzungumza?
Listen to me.
Nisikize.
There are also some bondages that we believe in.
Kuna utumwa fulani tunaamini pia.
And yet we are believers.
Na sisi ni waumini.
The more we believe in them,
Zaidi tutakavyoviamini, hivyo ndivyo itakuwa kweli.
the more they become a reality. It is impossible.
Haiwezekani.
Okay, it is possible for somebody to lack faith
Inawezekana mtu akose imani na aponywe.
to be healed. To lack faith in the word of God.
Akose imani kwa neno la Mungu.
But in those things, they trust fully.
Lakini kwa hiyo hawa naamini kabisa hii itatokea.
Sema hii ina happeningi. Are we together? Are we together, somebody? Listen to me.
Je, tuko pamoja?
These are the realities. It is a bondage.
Hii ndio uhalisia wa utumwa.
If we cannot understand the establishment,
Kama hatuwezi kuelewa kuimarishwa,
some of us here today, they are living in guilt.
wengine wetu hapa tunaishi tukihukumika, tunaishi wakijihukumu kwa sababu ya maisha yako ya kale.
They are living in condemnation because of your past life. Your past life is pulling you behind.
Maisha yako ya kale yanakuvuta nyuma.
Yes, you are a great robber, but Christ has made you free.
Ndio wewe ni mwizi hatari, lakini Kristo amekuweka huru.
Yes, you are a killer.
Je, ndio tunajua ulikuwa muuaji, uliua mtu, lakini Kristo amekuweka huru.
You killed somebody, but still Christ has made you free. You should never live in condemnation because you are a new creature.
Usiishi kujihukumu kwa sababu wewe ni kiumbe kipya.
Are we talking somebody in the house?
Je, tunazungumza mtu kwa nyumba?
So the bondages that we are talking about are bondages that we can get out of them by ourselves.
Kwa hivyo utumwa ambao tunazungumzia ni utumwa ambao unaweza toka ndani sisi wenyewe.
If we decide to get out of them, we can get out.
Tukiamua kutoka ndani, tutaweza toka ndani.
I came to talk to somebody today.
Nimekuja nizungumze na mtu leo.
It is not the will of God for you to remain entangled, to lack that freedom in your life
Si mapenzi ya Mungu wewe usalie umewekwa ndani, kukosa hiyo uhuru kwa maisha,
because of the bondages of the mentality that you have,
kwa sababu ya mawazo ya utumwa ulionayo, kwa kile ambacho unaamini,
because of what you believe, because of the people that left believed.
ama watu ambao waliondoka wakiamini.
Three things and I'm out of here.
Matatu niondoke.
Three things.
Matatu.
We have three pillars here.
Kuna minara mitatu hapa.
First of all, don't write this.
Kwanza, usiandike.
Stand firm. Apostle Paul reminds believers to stand firm and then do not let yourselves be burdened again.
Mtume Paulo anakumbusha watu kusimama imara na wasibebeshwe mizigo tena.
The yoke of slavery
Nira ya utumwa
requires that somebody decides to break it
yahitaji mtu aamue kuivunja
so that you may get out of where you are.
ili uondoke mahali ulipo.
Some of us believe that we cannot do business beyond where we are.
Wengine wetu tunaamini kwamba biashara hatuwezi fanya zaidi ya mahali tulipo.
Some of us believe that there are some things we cannot own
Wengine wanaamini kuna vitu hawezi miliki kwa sababu hakuna amewahi miliki katika jamii zao.
because nobody owned them in their families. Some of us believe that there is a place they cannot pass as themselves because nobody in their family have passed through.
Wengine wanaamini kuna mahali ambapo hawezi pita kwa sababu hakuna mtu kwa jamii mmoja amewahi pita pale.
But you are here today listening to my voice.
Lakini wewe uko hapa unanisikiza, wewe unaweza pita,
You can pass there. You can get out of that bondage of believing that you cannot make it and break forth and break a record of your family.
unaweza toka katika utumwa huo ya kuamini kwamba huwezi faulu na usonge mbele na uweze kuvunja rekodi ya jamii.
It is possible.
Inawezekana, inawezekana.
It is possible. You break forth because you believe you get out of the bondage.
Unasonga mbele kwa sababu unatoka katika utumwa.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
The levels of your family are not your levels.
viwango vya jamaa zako si yako.
Let me break it down.
Acha nilete kiwepesi.
You are in the family of Jesus.
Uko katika jamii ya Kristo Yesu.
You are in the lineage of Christ.
Uzao wako ni wa Kristo Yesu.
You have broken. It is so funny
Yaajabisha sana
for somebody to be saved over 40 years, over 20 years,
ya mtu kuokoka miaka 40, miaka 20, lakini bado anaamini vizazi vilivyolaaniwa.
and still believe in generational curses. They just believe, I am cursed in this area.
Anaamini hapa tumelaaniwa sisi na siwezi vunja ama nisonge mbele.
I cannot break forth here. It is unfortunate because Christ took away every curse.
Hiyo ni mbaya, kwa sababu Kristo alijichukulia laana zote.
And you are set free.
na wewe ukawekwa huru.
Get this into your head.
Wacha iingie kabisa.
You are set free.
Uliwekwa huru.
You are set free.
Uliwekwa huru.
There is no curse over your life.
Hakuna laana juu ya maisha yako.
There is no curse over your family.
Hakuna laana pia juu ya jamii zako, kwa sababu mmewekwa huru.
Because you have been made free. Stand fast
Simama imara
and refuse, reject every condemnation.
na ukatae kuhukumika kokote.
Now, the three pillars.
Minara mitatu sasa.
One, you are freed from the power of condemnation.
Moja, wewe umewekwa huru kutokana na nguvu ya kuhukumika.
You are freed from the power of condemnation.
Umewekwa huru kutokana na nguvu za
You are no longer defined by your past.
wewe hauelezewi na ya kale,
You are no longer weighed down by your guilt.
haushushwi na kuhukumiwa,
Your worth is determined by Christ through his finished work on the cross.
na thamani yako inaletwa na Kristo kupitia kazi iliyokamilika ya msalaba.
It is not your achievements or your failures.
Sio ufanisi wala kuanguka kwako.
You are freed from condemnation.
Wewe uko huru na kuhukumiwa.
Pillar number two,
Mnara wa pili,
you have the power to choose.
una nguvu za kuchagua.
You have the power to choose.
Una nguvu za kuchagua.
This freedom is not a license to indulge in sinful desires.
Uhuru huu si leseni ya kuingia katika dhambi,
It is not a license to sin.
si leseni ya kutenda dhambi,
It's rather a liberating power to obey God and choose righteousness.
bali nguvu za ukombozi kumtii Mungu na kuchagua haki.
You have power to choose.
Umepewa nguvu za kuchagua.
You have power within you to choose the right or wrong.
Una nguvu ndani mwako kuchagua iliyo sawa ama isiyo sawa.
The third pillar,
Ya tatu, mnara,
focus on grace.
tazamia neema.
Focus on grace.
Tazamia neema.
Never at any moment in this life
Wakati wowote usije
hit your chest and say, I did it myself.
ukajipiga kifua ukasema nilifanya.
Focus on grace.
Angalia neema.
It is the grace of God that sustains us.
Ni neema ya Mungu ambayo inatuhifadhi.
It is by the grace of God that we are made whole.
Ni kwa neema ya Mungu ambapo tunakamilika.
It is by the grace of God that we are what we are.
Ni kwa neema ya Mungu ambapo tuko tulivyo.
It is by the grace of God we have been made righteous of Him.
Ni kwa neema ya Mungu sisi tumefanyika haki ya Mungu.
Focus on grace.
Tazamia neema.
Focus on grace.
Tazamia neema.
Be established in the freedom, the confines of the freedom.
Imarika katika ukuta za uhuru.
Anyone that gets out of the boundaries of their freedom,
Yeyote atakayetoka nje ya mipaka ya uhuru wake, wao watateseka.
they suffer. They suffer.
Wanateseka.
When you get out of the confines of the freedom that Christ has given to you,
Ukitoka nje ya uhuru ambaye Kristo ametupatia, utateseka mpaka vile utakaporudi.
you will suffer until you get back to that confine, to the boundary that He has given to you.
Urudi ndani ya hiyo ukuta, kwa huo mpaka aliotupatia.
I want to urge you, beware you're free.
Nataka nikuhimize kuwa mahali uhuru wako upo.
Beware your freedom is.
Kuwa mahali uhuru wako upo.
Am I talking to somebody in the house? Beware your freedom is.
Kuwa mahali uhuru wako upo.
Don't allow yourself to get into a place where you are not supposed to be, where there is no freedom of Christ.
Usikubali uingie mahali ambapo haupaswi kuwa, mahali pasipo na uhuru wa Kristo.
Whatever He has established in your life,
Chochote ameimarisha kwa maisha yako, hapo salia.
therefore remain in it. Don't entangle yourself in the bondages.
Usijiingize katika utumwa.
Don't indulge yourself.
Usiingie.
Listen to me, somebody, as I finish.
Nisikize mtu napomalizia.
We have lost a lot of warfares
Tumepoteza vita vingi
because we didn't understand how to fight.
kwa sababu hatukujua tupigane vipi.
Listen to me.
Nisikize.
Not every fight is yours.
Si kila vita ni vyako.
I came to talk to you.
Nimekuja nizungumze nawe.
When you're indulging into warfare,
Tukijiingiza katika vita, vita vya kiroho,
spiritual warfare, and you play as your enemies does,
na ufanye jinsi vile adui yako anafanya.
when they are going to witchcraft, you also go there and you are a believer.
Wakikimbia kwa uchawi moja moja, upo pale na wewe ni muumini.
You want to fight them in their battleground.
Unataka kupigana nao kwenye uwanja wao wa vita, hapo utawahi shinda?
You will never overcome them. You will never.
Hutawahi.
You have to raise your warfare
Lazima uinue juu vita vyako kwa kiwango
to a place where your freedom is.
ambapo uhuru wako upo.
Are we talking, somebody?
Je, twazungumza?
Where your freedom is, there is everything.
Palipo uhuru wako, hapo ndipo kila kitu kipo.
You get where they are.
Unaenda kwaliko,
You play with the pig on the mud.
unachezea matope, unacheza na nguruwe ndani ya matope.
With the pig on the mud. Listen to me.
Nisikize, hapo ndipo utajipata kwenye shida.
You will find yourself in trouble. Get to the place where God wants you to be.
Toka enda mahali anakotaka Mungu uwe.
Take your battle where God wants you to fight.
Chukua vita vyako, pelekea Mungu.
He understands you well.
Anakuelewa vizuri, anakupata sawa sawa.
He gets you well. Stand on your feet.
Tusimame.